Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ambapo tunazungumzia masuala ya kisiasa na ni masuala ambayo yanakuhusu kwa wakati wote, kwa kuwa siasa zinaweza changia maendeleo na wakati mwingine siasa zinaweza changia kukosekana kwa maendeleo, na ndiposa tunaangazia masuala haya ndani ya studio, na niko hapa kwa kumshikia mwenzangu zamu Paul Kirobi ambaye yuko katika shughuli zingine na atakuwa anajiunga nasi baadaye baadaye. Na hivi sasa mtazamaji, tuzamie masuala ya kisiasa, na ilivyo desturi kila wakati tungependa kujua hisia zako kuhusiana na siasa humu nchini. Je, unadhani siasa zimekusaidia kwa njia yoyote katika taifa hili? Je, unadhani siasa ambazo zinaendelea zinakusaidia wewe Mkenya kwa njia yoyote haswa wakati huu? Ndio masuala ambayo tunakuuliza, na ni vizuri uweze kuchangia kupitia nambari ambayo iko kwenye kiombo chako, na vile vile ingia katika mitandao yetu ya kijamii ili tuzidi kujua hisia zako tunapoendelea na mazungumzo haya. Hapa studioni niko na wataalamu wa masuala ya uongozi, siasa na sera, na kwanza kabisa niwatambulishe. Kwanza kabisa niko naye Alenga Torosdat ambaye ni mchanganuzi wa sera na vile vile ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi. Karibu sana Alenga.
Asante sana.
Na vile vile mtazamaji, niko naye Koech Ren ambaye ni mchanganuzi wa siasa. Karibu sana bwana Koech.
Asante, shukran.
Na wadau, tuzamie masuala ya kisiasa, na najua siasa sasa zimeanza kushika moto kweli kweli. Nikianza nawe bwana Koech, hivi sasa tunaona siasa zinavyoenda, sijui mtazamo wako ni upi?
Naam, kwa sasa tumeona siasa ikipamba moto.
Ndio.
Kuna majibizano, kuna mkuruzano wa hapa na pale wa viongozi, kuna majibizano, kuna chocha za siasa na kadhalika. Kwa maoni yangu hiyo kidogo ni kurudisha taifa letu nyuma. Tukiweka sera zetu zote ama tukiweka akili zetu zote kwa siasa, basi mara nyingi unapata maendeleo inatupita. Tukiconcentrate kwenye siasa, huyu anamjibiza huyu, huyu anasema hivi, basi akili zetu zote zinakwenda pale katika mambo yale. Walakini tukifocus na tungojee wakati wa siasa, basi utaweza kuangalia serikali inafanya nini, inamfanyia mwananchi nini. Walakini kwa sasa inakuwa ni kama ni mashindano ya ubabe, nani ndio mwenye ana matusi makubwa kushinda mwenzake, na hivyo kidogo mwananchi anabaki anateseka. Naam.
Naam. Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Alenga, tumeona siasa zilianza tangu kuapishwa kwa Rais William Ruto na zinaendelea tu kuchacha na kushika kasi. Labda kwa mtazamo wako, tuko kwenye mkondo sawa wa maendeleo ya taifa na uongozi?
Asante sana Joash kwa fursa hii kwa kwenye show yako asubuhi ya leo na kuzamia mada ya leo ambayo tunajadili siasa na vile ambavyo siasa zetu zinaenda hapa nchini na ni yepi yanayojiri. Ni kwamba kuna mahala ambapo tumefika kwa demokrasia yetu ambapo hali ya siasa imefunguka sana na ikawa siku baada ya siku kuna mjadala tofauti. Basi lazima tukubali kwamba hapo ndipo tumefika katika kuikuza demokrasia yetu, manake uwanja umepanuka sana ukawa ni wa uwazi, labda ukilinganisha na mataifa mengine, hata mataifa jirani ambapo usemi wa kisiasa si wa juu sana, ama mfumo wa vyama vingi haupo, na kama upo ni nadharia tu, lakini si kwa
Ni mfumo kandamizi.
matendo.
Ndio.
Basi hapa kwetu lazima tuweze kuelewa kwamba tuna matabaka mbalimbali ambayo labda mvuto wake wa kisiasa huwa tofauti. Kuna siasa za kijamii, kuna siasa za kitabaka, kuna siasa za labda hali ya maisha. Basi hapa kwetu siasa haiishi na tupo, tunapoapisha tunaanza.
Tuko kwenye siasa. Asante. Na mtazamaji pia tunakushirikisha katika swala hili. Ni vizuri pia uweze kutoa maoni yako kuhusiana na siasa ambazo zinaendelea. Je, unadhani siasa hizi zinakufaa wewe au kile ambacho unakihitaji hakijafikiwa, au siasa ziko sawa? Ni vizuri pia utuambie kupitia nambari 22047 na vile vile tupigie simu ili tuweze kujua hisia zako tunapoendelea na mjadala huu. Mtazamaji, ni kudokezee yale ambayo yamejiri jana. Tumeona kwamba kinara ama wale viongozi kutoka magharibi akiwemo gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya na yule kiongozi ama kinara wa Roots Party George Wajackoyah walikuwa katika maeneo ya Kakamega, Bungoma na waliweza kutoa hisia zao. Hebu tusikilize kabla tuendelee na kipindi hiki.
Mambo ya watu kunyanyaswa tena hatutaki.
Wale viongozi ambao nyinyi mnataka ndio tuongea nao, si ndio? Hakuna mambo ya kudictate. Mluya 2027 lazima anaokoka. Ama namna gani wachewe? Mambo ya madharau inakwisha, si ndio? Wameleta mtu mwingine ambaye hajachaguliwa. Ati yeye ndiye anakuja kupanga Waluya. Kila weekend yako hapa anatukana viongozi ya Waluya. Nyinyi mtakubali maneno kweli?
Jana kuna Waluya viongozi wamepangwa Vihiga na huyu mjamaa, si mnamjua? Nataka niambie, akinisikia kuanzia leo, Kakamega sio mahali ya kucheza, semeni he. Bungoma sio mahali pa kuchezewa, semeni he. Wakitaka kupanga wale matumbo kubwa waende Sugoi wawapangie huko, mnasikia? Hatuwezi kupata mtu mmoja anashika watu ananyanyasa.
Mtazamaji, sijui hisia zako ni zipi? Wataalam, mmesikia siasa za magharibi ndo hizo, Mulembe Nation, namna ambavyo tunafahamu. Nikianza nawe Koech, hivi sasa unasikia yule gavana wa Trans Nzoia George Natembeya akiwa na Wajackoyah. Ikumbuke Wajackoyah alikuwa katika siasa za mwaka 2022 katika kutafuta nafasi ya kuwa rais. Siasa kama hizi, kwa mtazamo wako, unadhani tumeanza vizuri au tumeanza kupoteza?
Mwanzo yule gavana Natembeya ni gavana wangu pale nyumbani, natokea maeneo ya kaunti ya Trans Nzoia. Na siasa ile kidogo nikikurejesha nyumbani pale Trans Nzoia, ndio baadhi ya counties ambazo ziko nyuma sana kimaendeleo.
Ndio.
Nashangaa mara nyingi ukiona wanasiasa wanajipiga vifua katika matelevisheni ama katika zile cameras wakisema wanataka kupanga watu fulani, lakini pale nyumbani ama ile jukumu umepatiwa kidogo inakutatiza. Kutokea kaunti ya Trans Nzoia kidogo kulikuwa na regime iliyopita, hakuna maendeleo iliyoweza kuonekana.
Ndio.
Watu wengi wakakuwa na matarajio makubwa sana kwa yule Natembeya, walakini kidogo hajamakinika. Kumeingiwa na mambo ya siasa, ni kama ameconcentrate na national politics kidogo akasahau yale ya nyumbani. Ni vyema, ni bora yeye kujaribu kuangalia nyota yake ya mbele, walakini mara nyingi pia ni tunafaa kufanya balancing ya uongozi. Uongozi wa maeneo ya Western Kenya kidogo katika historia hakuja kuwa na msimamo mmoja, hakuja kuwa na mwongozo mmoja. Wakati huu tunatarajia pengine kutakuwa na msimamo mmoja ama kutakuwa na kiongozi atajitokeza ambaye namuona Mheshimiwa Natembeya anajaribu kukaza ile kamba. Pia kuna pande ile nyingine kuna kina Wetangula na Mudavadi. So uongozi wa kijamii si mbaya kutetea haki za jamii yako, ni bora zaidi kukuwa na sauti ya jamii. Walakini mara nyingi viongozi hawa ukiwaangalia kwa undani, Kenya wanasema sio Kenya wanamaanisha, kwa sababu watu wanakusanya jamii kwa manufaa yao ya kisiasa.
Ndio.
Naam.
Labda Koech nikukatize kwa hilo, labda ningependa kujua mtazamo wako. Jana tukishuhudia namna ambavyo Natembeya ukiwa na Wajackoyah walivyopokelewa katika kaunti ya Kakamega, ni statement enough ya kuonesha kwamba siasa ndo hizo na tunaishi kwa hizo siasa na kwamba ana wafuasi kusonga mbele, na tumeona katika mikutano ambayo amehudhuria akiwa na huo uungwaji mkono. Udhani kwamba ni force kutoka eneo hilo?
Mimi ni mwanasiasa pia, nimefanya siasa katika hiyo kaunti Natembeya natokea.
Ndio. Ndio.
Nimejaribu kupigania ubunge kidogo. Kila mwanasiasa yuko na ufuasi fulani.
Ndio.
Kila mwanasiasa yuko na yule anaitwa die hard.
Na si tisho kwake.
Kila mwanasiasa yuko na yule anaitwa die hard fans wake.
Ndio.
Na Natembeya yes yuko na umaarufu. Tukitazama katika wakati wa kura iliyopigwa 2022 alipata kura zaidi ya 100,000 na kadhaa.
Ndio.
Wao ni watu na wako nyuma.
Ndio.
Na maybe akitoka toka nje kidogo ya Trans Nzoia County hawezi kosa kura kadhaa. Mimi ningependa kuomba tukiendelea kupiga siasa, tupige siasa na sera za kumsaidia mwananchi. Tusipige sera za kutumia uchochole wa mwananchi kwa manufaa yetu binafsi na manufaa ya kupata uongozi.
Ndio.
Naam.
Naam, shukran sana kwa hilo. Alenga, ningependa kusikia sauti yako kuhusiana na swala hili kwa sababu naelewa hivi sasa ndo siasa za kujipanga mapema kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Natembeya tulimwona jana, unajua uliweza kushuhudia ya mambo ambayo yanaendelea. Kwa mtazamo wako, tuko sawa, anaweza pata uungwaji mkono kutoka maeneo ya magharibi?
Nafikiri Joash, ni muhimu tukalijadili suala hili la Natembeya katika muktadha mkuu ambao Ni siasa za mkoa wa Magharibi. Kuanzia jadi, mkoa wa Magharibi ulijikita sana katika siasa za upinzani, wala sio kuwa ndani ya serikali.
Ndio.
Ni mahala ambapo hatujazoea, hawajazoea. Manake pia mimi natoka mkoa wa Magharibi, basi hatujazoea kuwa katika serikali, na kuna viongozi shupavu ambao wamekuwa hapo awali, ukizingatia watu kama kina George Captain,
Masinde Muliro.
na Masinde Muliro, Michael Kijana Wamalwa, Martin Shikuku. Ni watu ambao walikuwa na semi kalikali, siasa kalikali, za misimamo kali, na tukafika mahala ambapo tuliingia katika siasa ama viongozi walioibuka katika mkoa huo wakawa ni wale viongozi wanyamavu wa kufuata serikali, wa labda kutegemea kuna nyadhifa fulani watakazopata katika serikali zilizopo, na ikawa ni kama watu wa mkoa wa Magharibi wakaona ni kambe hawa viongozi wanawatumia wao ili kuweza kujinadi tu na nafasi ambazo wanataka katika serikali.
Ndio.
Basi hicho ndicho Natembeya anachokitumia. Maanake watu wa mkoa wa Magharibi walifika mahali wakaona kwamba ni kambe hawaheshimiwi na mtu yoyote yule, manake wao wanaonekana tu kama wenye kufuata nani anagawa kitu ndipo tukaende pale tuweze kupewa. Basi ikawa watu wengi wa mkoa wa Magharibi wanahitaji kurejelea zile siasa za misimamo kali, na anapoanza kuzungumza Natembeya, kama ile kauli anayoitumia ya kusema tawe ama hapana kwa Kiswahili inavutia watu wengi, manake anataja vitu ambavyo vinafanyika.
Ndio. Ndio.
Anasema kama ni kutupeleka kama jamii kwa serikali ndio upate kile unachotaka wewe binafsi, tunakataa.
Ndio.
Kama ni kutumia jamii kupata nafasi kwa serikali, tunakataa. Basi kauli kama hizo huwa ukiwa unajaribu kujadili political communication ama messaging, ni semi ambazo zinasisimua ama zinaibua hisia fulani katika watu. Basi sasa hivi watu wa Magharibi wanaanza kumuona Natembeya kama
Mkombozi.
yule mkombozi waliyemtaka. Basi haiwi si jambo la kawaida, manake mkoa wa Magharibi kwa muda mrefu umekuwa katika siasa za kunyamaza tu. Basi unapoangalia zile ziara zake Natembeya za jana, zilikuwa labda za kuchipuka zenyewe tu, ile spontaneous.
Ndio. Ndio.
Manake alipotoka airport, katika kila senta aliyopita wananchi walimuomba asimame awaongeleshe.
Ndio.
Ushasikia? Basi ni kama anajaribu ama kwa sasa anaunyang'anya umaarufu wa wale viongozi ambao wamejulikana kama vigogo wa mkoa wa Magharibi, ambao hawana ule ujumbe wa kusisimua watu.
Naam.
Watu wale wamezoea siasa za kusisimua. Kama uliwahi kumsikia Martin Shikuku alipokuwa akiongea katika mikutano yake, ilikuwa mikutano ya kusisimua, anazungumza.
Ujasiri.
Kumbuka alikuwa na vijiti ambavyo alikuwa akitupa, anakuambia kama unapingana na hiyo kauli okota nirejeshe. Basi hiyo symbolism ndio inashika watu.
Ndio.
Na sasa Natembeya ni kama anarudisha watu wa mkoa wa Magharibi katika hiyo siasa ambayo ilikuwa na semi kalikali za kuweza kusikika.
Naam, shukran sana kwa hilo. Bwana Koech, ningependa kusikia kauli yako kuhusiana na mwelekeo wa Mulembe Nation. Najua hivi sasa ndo tunabuni, ndo shughuli nzima inafanyika, kila mtu anajipanga kisiasa. Sijui kauli yako kuhusiana na Mulembe Nation. Tumemsikiliza Natembeya akiwa na Wajackoyah wanasema kwamba kuna viongozi ambao wameingia serikalini hawasaidii. Sijui kauli yako ni ipi katika kuunganisha eneo hilo?
Naam, katika siasa usipokuwa na numbers inamaanisha wewe hauna umaarufu wowote.
Naam.
Na numbers inaweza, wanasema wanahesabu katika meza. Wakati kunakuwa na miungano ya yani coalitions, unaulizwa wewe uko na nani, nani wanasimama nyuma yako.
Ndio.
Ndio sasa hivi wanasiasa wale wanakimbia sana hapa pale kujaribu kukusanya ule umati. Wakati kutakuja 2027 siasa ya urais, basi katika ile bargaining power kutakuwa na watu fulani nasema mimi niko na uungwaji mkono wa watu wengi zaidi kushinda fulani. Ndio sasa ni kujipanga, na kujipanga huu mengi yatafanyika Hadi 2027 kutakuwa na mabadiliko mengi, kutakuwa na miungano ya hapa na pale. Viongozi wa magharibi, tumeona kuna yule pia Didmus Barasa ambaye anajikakamua. Tumeona pia Natembeya, tumemwona Wajackoyah na wengine pia watakuja.
Naam.
So ni sisi tu kuweka jicho na kuona yatakayojiri. Naam.
Naam, shukran sana kwa hilo. Ningependa tuzungumzie siasa zingine ambazo zimejiri hivi karibuni. Tumeona kinara wa DCP Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais, hivi sasa siasa zimechacha kweli kweli. Huyo naibu wa rais wa kitambo akisema kwamba hivi sasa lazima Wakenya wajipange, ikuwe one term anavyosema. Labda katika swala hili nianze nawe Alenga, mwelekeo huo sawa ama ndio siasa ulivyosema awali zishaanza na zinaendelea?
Nafikiri kwa sasa Rigathi Gachagua ni mtu ambaye yuko huru kuweza kupiga siasa zake anavyotaka kadri ilivyokuwa alipokuwa naibu wa rais.
Naam.
Labda kuna mambo fulani ama hisia fulani angekuwa nazo, lakini hangeweza kupiga siasa huru. Na kwa sasa nafikiri yuko katika uwanja, ingawa anasongwa na kesi ambayo ama kule kutolewa mamlakani ambako kunampelekea kutoshiriki katika uchaguzi ujao, lakini tutakiri kwamba ana mvuto wake kama mtu, na pia eneo la Mlima Kenya alikotoka kuna wale ambao hawakufurahishwa jinsi alivyofurushwa katika serikali, na basi nafikiri katika kura zijazo za 2027 kutakuwa na nafasi ambayo labda viongozi wa mkoa wa Mlima Kenya wataweza kujikita katika kile chama alichokibuni.
Naam.
Manake kumbuka kwamba walipoingia katika uchaguzi wa 2022 waliingia bila chama, ikawa tu ni imani kwamba tunakwenda pamoja, na baada ya muda kidogo ikadhihirika wazi kwamba ingelikuwa vyema iwapo wangeingia katika serikali ya Kenya Kwanza wakiwa na chama chao. Basi nafikiri hiyo ni hatua ambayo inawaonyesha kwamba wajitayarishe vyema sasa hivi.
Naam.
Basi nafikiri kuna viongozi wengi tu ambao watataka kusimama na chama cha DCP kama chama chao kwa sasa. Kumbuka kwamba kuna semi ambazo ziko mtaani kwamba alikuwa waziri Matiang'i ataweza kusimama urais katika chama cha Jubilee ambacho kwa wakati mmoja kilijulikana kama chama cha Mlima Kenya. Basi kinapokwenda kuongozwa na Matiang'i inaonyesha kwamba basi hakitakuwa zaidi chama cha Mlima Kenya, na basi DCP inapata nafasi ya kwanza katika kujiita chama cha Mlima Kenya.
Kwa chama cha Mlima Kenya. Ndio.
Basi tutarajie kwamba kutakuwa na mihemko mbalimbali na aliyekuwa naibu wa rais Gachagua anaweza kujizolea viti vingi vya bunge na seneti na labda hata governors kutoka upande huo.
Ndio. Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Ni kushirikishe Koech katika swala hili. Kingpin ama nani kiongozi kinara wa mlima? Hivi sasa tunaona kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuna tetesi kwamba anasema hatawania nafasi ya urais. Kuna wale wanasema anajitokeza kuwa yule kinara ambaye atahakikisha ana viongozi wengi tu katika eneo hilo la mlima. Sijui mtazamo wako ni upi katika huu uongozi wa Mlima Kenya, kwa sababu tumeona kwamba katika eneo la Mulembe tumeona viongozi ambao wanajitokeza ili kuweza kutoa sauti ya eneo hilo. Katika Mlima Kenya, kwa mtazamo wako, Gachagua tosha kuwa kama kingpin wa eneo hilo?
Mwanzo nitakurejesha nyuma hadi 2022 2021.
Naam.
Mheshimiwa Gachagua, wakati nikikuwa katika UDA, Mheshimiwa Gachagua alikuwa mwandani wa karibu sana wa Rais Mheshimiwa Daktari William Ruto.
Ndio.
Tukichagua ama tukijaribu kupata yule running mate, Mheshimiwa Gachagua hakuwa baadhi ya wale walikuwa katika top 3. Walakini rais mwenyewe alikuja akasema kwamba yeye amemuona Gachagua anatosha kumsaidia ile gurudumu, kusukuma ile gurudumu ya kampeni za hizo wakati.
Ndio.
Kidogo tukaona utofauti kati yake na rais, kidogo tukaona yale yaliyojiri hadi pale tuko sasa. Wakati huu tunamwona Mheshimiwa Gachagua amekula mori sana na ni kama ana machungu ya Njia fulani. Amejaribu kujiweka kwamba kama yeye ndio yule msemaji wa Mlima Kenya, na kwa kweli kuna watu kadhaa ukifuatilia kwa ukaribu wanamfuata ama wanamsikiza. Walakini kidogo nitatofautiana na sera zake ama na mbinu zake za kisiasa. Kuna yale makovu ya baada ya uchaguzi, yale vita baada ya uchaguzi tuliona 2007, mimi nikitokea katika bonde la Ufa, hatukuyafurahia yale yalitendeka wakati ule.
Ndio.
Kidogo 2017, 2018 tukaona pia kukakuwa na changamoto ya hapa na pale.
Ndio.
Tukianza kuchemsha umma wakati huu kwa misingi ya kikabila na chama, basi tunaelekeza taifa letu katika njia panda ambayo hatujui yale yatakayotokea wakati wa uchaguzi. Kwa sasa mimi na wewe ni ndugu na dada na kadhalika, na hakuna mtu yote amesema wewe ni kabila fulani, mimi ni kabila fulani. Walakini baada ya siasa ndio tunaona mambo mkwaruzano wa ukabila unaanza. Mimi napenda kuomba viongozi na haswa Mheshimiwa Rigathi anapouza sera yake ya Mlima Kenya kama kiongozi wao, basi ajue kwamba jamii yake iko katika sehemu zote za nchi ya Kenya. Na ni muhimu tufanye siasa ya umoja, siasa yenye sera na siasa yenye mwelekeo. Naam.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Alenga, nikuulize hili kuhusiana na hizi siasa ambazo zinaendelea. Tumeona Mlima Kenya, tumeona kinara wa DCP ambaye ni Rigathi Gachagua akijipanga pia kwa ajili ya siasa za mwaka 2027. Tufanye kipi katika kuhakikisha taifa hili la Kenya tumetoa zile siasa za ukabila, semi ambazo hazisaidii wa Kenya, na vile vile kuhakikisha sera za chama pia zinazingatiwa, kwa sababu tumeona kwamba wakati mwingine sera za chama hazizingatiwi.
Nafikiri shida tulionao kubwa zaidi ni vile vitengo ambavyo vimebuniwa kwa katiba ambavyo tunatarajia kwa ukawaida viweze kufanya kazi vikiwa huru, lakini kwa wakati mwingi sana huwa tunaona vinafanya kazi kwa mshinikizo wa rais ama wale walioko katika mamlaka.
Ndio.
Tuseme kwa mfano vitengo kama kile cha kuweza kuchunguza ufisadi, kile cha kuweza kusimamia uchaguzi IEBC, NCIC ambayo inasimamia maswala ya vitu kama semi ambazo hazifai, ambazo zinaweza kugonganisha wananchi. Tumeona vyombo hivi au taasisi hizi zinafanya kazi tu kulingana na nani aliyoko mamlakani.
Siasa.
Kumbuka juzi tu tuliweza kuona mbwembwe na bashasha zilizofanyika kule Trans Nzoia, wakienda kumkamata George Natembeya, wakitueleza kwamba ana kesi ya ubadhirifu wa zaidi ya shilingi bilioni 2.4, na walipofika kuingia mahakamani ikabadilika ikawa ni milioni 3, na ikawa ni kukisia, anaaminika anaweza kuwa alifaidika kwa kandarasi.
Ndio. Bilioni 1.4. Ndio.
Unaona mambo kama hayo, tunapoangalia taasisi ambazo ziliteremka kule Trans Nzoia kwenda kumchukua na vile yale yote yalifanyika kule, na tunapokuja mahakamani kesi tena imebadilika, si ile idadi ya pesa walizokuwa wakitueleza, si tena kujengwa kwa stadium tulikuwa tunaelezwa, ni mambo mengine tofauti tu.
Ndio.
Hivi karibuni juzi umeona Gachagua ameitwa katika taasisi ya NCIC kwenda kurekodi statement pale, na akamwambia kwamba haendi manake kuna wale waliozungumza semi. Nakumbuka mheshimiwa, sijui nimuite mheshimiwa, lakini labda tumuite tu mheshimiwa Sudi alisema kwamba kura zisipotosha wataongezea.
Ndio.
Unaona semi kama hizo, lakini unaona kwamba kwa sababu wako katika serikali iliyoko kwa sasa, wao hawataitwa kule. Sasa kama vyombo hivi iwapo vingeweza kufanya kazi kwa uhuru ambao katiba imewapa, basi vingechangia sana kuhifadhi amani katika nchi yetu.
Ndio. Mambo yatalainika.
Tukiangalia kama IEBC, tayari jinsi ambavyo wamekuwa wakichagua wale wa kusimamia IEBC, kuna dosari nyingi, kuna vitu ambavyo vinaonekana kiasi kwamba huenda vikaathiri uhuru wa tume hiyo na labda utendakazi wake na labda hata matokeo ambayo yatasomwa na tume hii.
Naam.
Basi nafikiri ni kuweza tu kujidadisi katika hatua zetu, tukaangalia kama wananchi, unapoteuliwa kwenda kufanya jukumu fulani na taasisi ambayo unaenda kuhudumia hii katika katiba na imeonyesha jinsi ambavyo unafaa kutenda kazi. Kama mwananchi wa kawaida ulioteuliwa kwa ile nafasi, tafadhali ifuate katiba wala sio kumfuata yule ambaye yuko mamlakani kwa wakati huo.
Ndio. Shukran sana kwa kauli hiyo. Koech, hili swala limekuwa moto sana kuhusiana na mwingiliano wa maslahi.
Naam.
Tuseme kwa mfano, amezungumzia hizi taasisi ambazo zinafaa kufanya kazi yake, unapata kwamba zinafanya kulingana na siasa ambazo zipo. Labda katika kulainisha hilo, suluhu ni gani?
Nikakurejesha mwanzo katika tukitengeza katiba ya mwaka wa 2010 ama tukipitisha.
Ndio.
Hizi ndio maana hizi zilitokea hizo mataasisi za tume huru. Hizi tume huru kidogo ukiangalia ama ukitazama, fedha zote zinatoka katika serikali kuu. Fedha zikitoka katika serikali kuu, basi inamaanisha tume hii ama wenyekiti wa tume hii kidogo wanawajibika na uongozi wa taifa. Miundo ya vile tulijaribu kutengeza katiba hii, tukijaribu kuchukua ama tukijaribu kuiga kutoka katika ile katiba ya Amerika, kidogo tunapata changamoto.
Ndio.
Tunapozidi kusonga mbele inabidi tuseme katika kimombo nasema ku fine tune. Tukiweza ku fine tune katiba hii yetu ya taifa la Kenya kidogo, basi tutakuwa katika njia nzuri. Walakini kwa sasa tutabidi kukakuwa na mkanganyo wa hapa na pale.
Ndio.
Naam.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo, na tutaendelea na mjadala huu tunapozidi kusonga mbele. Mtazamaji, tunazungumzia mustakabali wa siasa humu nchini, tukidadavua masuala mbalimbali ambayo yanazidi kujitokeza kadri muda unavyozidi kusonga kwa maandalizi ya chaguzi za mwaka 2027. Hivi sasa tuchukue mapumziko mafupi, tutakuwa tunarejea na mengi zaidi, na pia wageni wetu wanazidi kumiminika studioni ili tuzidi kuzungumzia masuala haya ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50, going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive. We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
What position were you in?
I was number 2.
What position were you?
Number 1.
He decided to cross the bridge by his house and look for food on the other side.
We're going to do half cup of chocolate chips, and the other one we're going to do half cup of the blueberries.
So, grab your imagination hats and get ready to explore with us. Join us every Saturday at 9 a.m. for new friends, amazing stories, and tons of laughter.
Jiunge nasi tunapoangazia safari za viongozi bora. Kutoka kwa ushindi mkubwa hadi masomo magumu.
Wakati wetu kwamba wasichana si wa kusoma, ni wa kuolewa, ng'ombe ipatikane, wazazi wakuwe watajiri.
Tunashughulikia yote.
I wish I were a better investor.
My parents taught me how to look for things for myself.
Tazama Mfahamu Kiongozi, ambapo kila kipindi kimejaa maarifa, mikakati na hadithi za kukuza azma yako.
For me to succeed, I have to fight.
Kila Alhamisi saa 1:30.
Na mtazamaji, karibu tuzidi kukufahamisha, na kama unajiunga nasi, tunaangazia mustakabali wa siasa humu nchini, tukiangazia masuala mbalimbali ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Tumezungumzia siasa za Mulembe, vile vile tunazidi kuzungumza na siasa hizi ambazo ni za Mlima Kenya. Tumeweza kuona siasa zikititiga eneo hilo, na ni vizuri pia tuweze kushirikisha wachanganuzi ili waweze kutueleza mwelekeo ambao tunauchukua uko vipi na utasaidia katika kuleta maendeleo kwa mwananchi. Ndo shughuli nzima ambayo mtazamaji tunazidi kuizungumzia hapa, na nimekuwa na Alenga Torosdat ambaye ni mchanganuzi wa sera, mchanganuzi wa uongozi. Vile vile nimekuwa naye Koech Ren ambaye ni mchanganuzi wa siasa, na sasa tumeungana naye mwingine ambaye anafahamika kama Hagai Thenye ambaye ni spika wa Bunge la Mwananchi. Karibu sana Bwana Hagai.
Shukrani Ansari.
Labda ningependa kusikia mtazamo wako kuhusiana na siasa humo nchini. Unadhani siasa za Kenya zinaelekea kwenye mwelekeo sawa?
Kwanza kabisa siasa zetu hazielekei kwa mwelekeo sambamba, kwa sababu msingi wa siasa ya Jamhuri ya Kenya ni ya kushangaza sana, na mie ningependa kumlaumu sana mwanzilishi wa taifa hili.
Ndio.
Alianza kwa chuki, kupora na kugawa wananchi wa Jamhuri ya Kenya, na yale na hayo aliyoyafanya.
Na haya ni madai, sio?
Sasa tuko miaka 62, tarehe mosi mwezi ujao tutakuwa miaka 62, na hayo bado yanaendelea. Hata mimi huwa natofautiana sana na wale ambao wanalaumu rais wetu William Samoei Ruto, kwa sababu yeye pia amepata yale yakiendelea. Ni jukumu letu sasa kama vijana kubadilisha mwelekeo huo katika uchaguzi ujao, kuhakikisha tumechagua vijana ambao wanamcha Mwenyezi Mungu, vijana ambao wanaenzi nini zetu za Kiafrika, utamaduni zetu, vijana ambao wamebobea, vijana ambao wametosha, si lazima wawe na hela.
Ndio. Ndio.
Na ndipo sasa pale katika bunge la mwananchi la kitaifa tunaendelea kuwalea kisiasa na kuambia mambo ya kufanya katika Jamhuri ya Kenya.
Naam, shukran sana.
Naam.
Wewe ni spika wa Bunge la Mwananchi na naelewa fika tunapozungumzia Bunge la Mwananchi, the People's Assembly, ni bunge ambalo linaangazia masuala ambayo yanawahusu Wakenya.
Naam. Kabisa.
Inakuwaje tunachukua mirengo ya kisiasa wakati ambapo tunazungumzia mambo ya Wakenya?
Ndiposa ndio na huwa pale tunaleta mada.
Ndio.
Kwa mfano mambo ya abduction, mambo ya ushuru, mambo ya taxation. Tunajaribu kuleta pia wale viongozi watueleze, je, wanafikiria aje? Kwa sababu wengi wa hao viongozi wetu wanasahau maisha ya wananchi wa kawaida. So sisi huwa tunaongea maneno ya wananchi. Tunatetea mambo ya uchumi, mambo ya kukaa kwa moja kwa wananchi na kuendeleza siasa safi, kwa sababu mimi huwa naenzi yale aliyofanya Buriani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwanzilishi wa taifa la muungano ya Tanzania. Alianza kwa msingi sambamba, na ndio maanake leo wanaendelea sambamba, hawawezi ruhusu mtu kuchafua nini yao, siasa zao. Kwa hivyo katika bunge la wananchi tunaendeleza kuangalia wale walioanzisha mambo ya ukombozi wa Afrika, kina Kwame Nkrumah, kina Julius Kambarage Nyerere, Nelson Mandela, na kufundisha vijana haswa ambao wanataka kuwania viti. Tuige mfano ya wale viongozi wa nchi zingine, kwa sababu hawa viongozi wetu wa Kenya sio ni mtu ambaye tunaweza muenzi kwa sasa. Hakuna.
Naam. Shukran kwa hilo. Pia ningependa uchangie hili ambalo tumelizungumzia kabla ufike. Kuna hili swala la Mulembe Nation. Hivi sasa tumeona Natembeya Wajackoyah wamejishika kibwebwe kweli kweli ili kuweza kuwa viongozi wa eneo hilo.
Naam.
Mwelekeo huu unauonaje?
Kwanza jamii ya Mlembe, umoja wao ni muhimu sana, lakini pia tupiganie umoja ya Jamhuri ya Kenya bila kuzingatia ukabila. Jamii ya Mlembe walikuwa na kiongozi shupavu sana aliyekuwa makamu wa rais Buriani Michael Christopher Kijana Wamalwa, na sioni mwanasiasa ambaye atafika katika ile harakati ya kuunganisha jamii na nini ya Mlembe, kwa sababu hao viongozi wa sasa wanakupiga tikufua ili hali hawaangalii maslahi. Yeye kama gavana wa Trans Nzoia ako na pesa ambayo amepatiwa na serikali, amefanya nao nini kupunguza umaskini ambayo umekithiri katika maeneo hayo? Magavana wetu wameangusha sana serikali, kwa sababu kuna utendekazi zingine wamepatiwa na kuna zingine wamepatia serikali kuu. So yeye amefanya kabla haja nini wenzake, yeye amefanya nini na kwanza ile pesa ambayo amepata katika serikali kuu.
Ndio.
Sasa sioni kama yeye atapigania jamii kabisa, kwa sababu lazima apunguze umaskini. Ako na fedha, yale maneno ambayo anasema anaweza fanya nao maendeleo, aweke kwanza watu wa Trans Nzoia pamoja, kwa sababu Trans Nzoia kuna jamii tofauti, kuna Wakalenjin, kuna Wasabaot, kuna Waluhya, kuna hata jamii zingine Kikuyu wako huko.
Ndio.
Je, amewaunganisha kwanza na amefanya maendeleo sawa sawa bila kuangalia jamii? So hapo kama Infotrack, kama zile opinion polls ingetoa Trans Nzoia na lead, mimi ningemwenzi kama kiongozi ambaye anaweza unganisha watu na yale ambayo anapigania, ningeona kama yeye kweli anabobea katika masuala haya.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. La sasa ambalo tunalizungumzia siasa za Mlima Kenya. Tunazungumzia ni nani kingpin. Tumeona Gachagua aliyekuwa naibu wa rais amejitokeza na chama chake cha DCP, na hivi sasa tunaona kila mtu anajaribu kutafuta nafasi ya siasa za mwaka 2027. Mtazamo wako ni upi?
Kwanza kabisa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, kama hangekuwa na ubinafsi angeungana na rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta kuhakikisha Jubilee imekuwa strong, chama cha Jubilee imekuwa strong. Lakini juu ya ubinafsi wameleta tena vyama vingi. Kwanza mimi napinga sana na nimekuwa nikipinga sana hii uzinduzi wa vyama, kwa sababu kukaa kwa vyama vingi ndio inaeneza chuki, inaeneza ukabila, kwa sababu vyama vimekuwa vingi.
Lakini kukatize kwa sababu tuko ina multi-party democracy, kwa sababu katiba inaruhusu hili.
Kwa upande wangu mimi napinga, heri tukue na vyama viwili ambazo vyama viwili vile Amerika nini, kwa sababu kukaa katika vyama vingi inatugawa sana kwa msingi ya kibila.
Mbona tupinge?
So heri tukae na vyama viwili, chama kile cha upinzani na chama kile cha serikali.
Ndio.
So kubuni vyama vingi vinaendelea kuleta shida sana, zile shida niliongea ile huko. So katika Rigathi Gachagua, mimi ningemnini kama angekuwa mtu ambaye anapigania haki ya watu kweli, angeungana na Uhuru Muigai Kenyatta, waone vile watasukuma chama cha Jubilee ikuwe strong kuwania viti mwaka 2027.
Maoni yako haswa, sio?
Hayo ni maoni yangu.
Naam, shukran sana.
Ndio.
Alenga, nimesikia hujakubali vyama viwili nchini, tutulie. Mtazamo?
Nafikiri shida ambayo tuko nayo katika hii nchi kwa kipande kikubwa sana ni kwamba tulipata katiba mpya mwaka 2010, lakini bado tuko katika hangover ya ile katiba nyingine.
Ndio. Ndio.
Sasa watu wengi huwa wanaona kama shida ambazo tuko nazo ni shida za mfumo wa vyama vingi. Shida ambazo tuko nazo ni, umeona wengi wakisema tuna uhuru mwingi wa kuweza kuzungumza, lazima tuweze kupima yale tunayoyazungumza. Unaona ni watu ambao ni kama wanasikiza sauti zikiwaita kutoka kule nyuma, miaka ya 80, miaka ya 90, wakati ambapo haunge keti hapa ukazungumza juu ya rais, ungetoka pale nje kuna gari lishakungojea, na safari yako huenda ikawa
Ndio. Si nzuri.
safari mazigazi. Basi lazima tufahamu kwamba tushapita pale na hatuwezi rudi tena.
Ndio. Naam.
Ni kama mtoto anapomaliza kutambaa ameanza kutembea, hakuna jinsi unavyoweza kumrudisha kule nyuma.
Ndio.
Basi lazima tuanze tukiri kwamba tuko mahali ambapo cha kwanza kuna mfumo wa vyama vingi, hivyo basi kuna falsafa tofauti ambazo zinatawala vyama hivi. Pili ni kwamba pana uwezo wa mwananchi ambao amepawa yeye na katiba kuweza kujishirikisha anapopenda, the right to association. Unapopenda kuwa, iwapo unapenda chama cha DAP nenda kule, iwapo unapenda ODM nenda kule.
Naam.
Na vyama hivi vingi tuviangalie kama uwezo ama uwanja tuliopawa sisi kuweza kushiriki katika siasa. Hebu tafakari iwapo tungekuwa na vyama viwili, labda kwa mfano kama vile Tanzania walivyo. Watu hawa wote, Wakenya hawa wote kutoka matabaka mbalimbali walio na mapendeleo ya kuwa viongozi wangetoshea katika vyama hivyo viwili.
Ndio.
Wengine, labda wengine wako hapa na wengine wako pale. Basi tunapokuwa na vyama vingi huwa inatuwezesha wewe kuwa kiongozi katika level yako.
Ndio.
Kama unataka kuwa labda MCA, unaweza hata kuenda ukawa independent MCA. Kuna yule MP, kuna senator, kuna na huo muungano wa hisia tofauti na falsafa tofauti ndio unachangia kuimarisha taifa.
Naam.
Basi tusiangalie kama uasi, bali ni njia moja tu ya kuweza kuliimarisha taifa katika uongozi.
Ya maendeleo. Naam, shukran.
Pili ni kwamba nafikiri uhuru wetu wa kuweza kujisemea ambao umepita mataifa mengine jirani ni kitu cha kujibunia, na wala tusije tukafikiria kwamba ni uhuru ambao tuliamka siku moja tukapewa na mtu.
Ulipiganiwa.
Ni uhuru ambao tulipigania.
Ndio.
Basi kama kuna kile ulichokipigania lazima uweze kukihifadhi.
Naam.
Basi ni jukumu letu sisi kuweza kuhifadhi ule uhuru.
Naam.
Labda kuna vizazi ambavyo haviwezi kuelewa ugumu uliokuwepo mwananchi wa Kenya kujieleza tu, sio ati kupanga mambo mabaya, kujieleza tu. Kulikuwa na ugumu pale wa ajabu, na tusije tukafika mahali ambapo tunatamani sasa mataifa ya kiimla kama Tanzania, tunaona kama labda wana mpangilio mwema. I mean, tulishapita pale.
Naam, shukran sana kwa kauli yako. Koech, hili swala la vyama vingi, sijui mtazamo wako ni upi?
Naam.
Ni swala ambalo ameliibua huyu bingwa Agai Ndenye kwamba tunaweza kuwa na vyama viwili na tusonge mbele kama taifa. Sijui mtazamo wako ni upi ikizingatiwa kwamba katiba yetu pia inaturuhusu kuwa na vyama vingi.
Katiba yetu ya Kenya inaturuhusu kuwa na vyama vingi. Tukijaribu kujiiga ama kuiga mfumo wa Uingereza, mfumo wa Marekani kidogo tutapiga chini.
Ndio.
Katika taifa letu la Kenya, hizi vyama vingi ni biashara ya watu binafsi, na unaenda kwa ile chama ama unatengeza chama chako kwa misingi fulani ama manufaa fulani yako kibinafsi.
Ndio. Ndio.
Hivi sasa nitakupa mfano. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametengeza chama chake ili aweze kuvuna katika uchaguzi unaokuja, na ukimtazama akili yake yote ameyaweka pale katika Mlima Kenya.
Ndio.
Anajua kwamba chama chake kitapata umaarufu
Na viongozi wengi watachaguliwa.
na viongozi wengi watachaguliwa akizidi kusukuma sera fulani.
So hiyo itabidi kama rais Mheshimiwa Ruto akuje na mbinu tofauti ya kumcounter ndio aweze kumpunguza makali ya katika kisiasa.
Na ndio siasa. Ndio.
So katika vyama kidogo, kukuwa na vyama vingi ni bora kidogo, inakuwa na ile demokrasia na tunakuwa na maoni tofauti tofauti kuliko kuwa na vyama kama mbili, walakini maoni kidogo inakandamizwa. Walakini pia tusiwe na vyama vingi ambavyo havina maana, ambazo tunasema briefcase parties, ambazo wewe unataka kiti cha ubunge, leta hela nikupe tikiti ya kuwania, na mara nyingi unapata hatuendi popote.
Ndio.
Naam.
Naam, shukran sana kwa kauli hizo, kauli nzuri sana. Mtazamaji, tunapozungumzia masuala haya ambayo yanakuhusu, tukizungumzia siasa za humu nchini, tutabadilisha dira sasa, tuangazie masuala mengine na tutaanza kwa kucheza video ya hisia. Kuna hili suala la sukari. Viwanda vya sukari vimekuwa swala ambalo limezungumziwa kwa sana, baadhi ya viongozi wakisema kwamba mwelekeo sawa, wengine wakisema kwamba ukodishaji wa viwanda hivyo si sawa. Hebu tusikilize kile ambacho walikuwa wakikisema washikadau katika sekta ya sukari, ili tunapozidi kusonga mbele na mazungumzo haya.
Na bila shaka nipo Kisumu, hasa eneo hili linaitwa Kondele CBD. Kondele ni eneo maarufu sana katika kaunti ya Kisumu. Leo hii tukiwa tunaangazia tu suala tata la sukari katika eneo hili la Nyanza, na hapa nina wakazi tu katika eneo hili. Labda tuanze kwa jina lako na unahisi namna gani wakati viwanda vya sukari katika eneo hili vinakodishwa? Nakushikia.
Kwa majina inaitwa Helena Kinyi, huko Helena Kinyi kutoka Wasi. Saa hii niko Kisumu.
Labda tueleze tu kidogo, unahisi namna gani wakati viwanda vya sukari katika eneo hili vinakodishwa?
Ni mbaya
Kwa nini? Kwa nini unahisi ni mbaya? Mbona hujafurahia?
kwa sababu shamba yetu imeenda, na hiyo shamba ndio ilikuwa inasaidia brother zangu, baba zangu na mandugu zetu zote. Sasa saa hii hawana kazi, hawana pesa, watoto wamekwama kwa mlango.
Pengine viongozi ambao wanahusika na hii mambo ya sukari ungependa kueleza namna gani?
Watushughulikie hiyo mambo, shamba yetu irudi kwetu.
Asante sana, asante sana. Labda nije tu kwako, jitambulishe kwa jina, wewe ni nani, ueleze Wakenya iwapo umeridhika na uamuzi wa serikali kuweza kukodisha viwanda vya sukari katika eneo hili.
Mimi sijafurahia hiyo mambo.
Nakushikia, nakushikia.
Sijafurahia hiyo mambo kwa maana shamba zetu zimeenda. Sisi wenyewe hatuna kazi, tumekaa tu hapa hatuna kazi na shamba zinaenda. Hatujafurahia hiyo mambo, hatutaki.
Je, ungependa nini kifanywe pengine ndio muweze kuridhika?
Afadhali watupatie pesa ya shamba yetu, watupatie, walipe kila mtu deni yao na watu wapande, watu waridhike. Kila mtu aridhike na shamba yake. Si ati wanachukua shamba yote na sisi hatuna shamba na wanaenda shamba yetu. Watulipe shamba yetu, pesa ya shamba kwanza.
Labda tuanze tu kwa jina lako, tueleze wewe ni nani na kushikia, tueleze wewe ni nani na umeridhika, iwapo umeridhika na serikali wakati inapanga kukodisha viwanda vya sukari katika eneo hili.
Hapana, mimi kwa majina naitwa David, mkaaji wa Kondele. Kwetu ni nyumbani kwetu ni Awasi, lakini hiyo mambo ya kuchukua shamba mimi sijafurahia nayo, kwa sababu mimi ndugu yangu mwanzo alikuwa anafanya kwa kampani ya sukari huko, unasikia buda, na sasa saizi hana kazi. Sasa na yeye ndiye alikuwa anashughulikia wazazi wetu huko nyumbani. Sasa mi naona hiyo mambo haiko timamu kwangu, haiko timamu kabisa.
Labda nyinyi kama wakazi katika eneo hili mlihusishwa ama mlipata kushauriwa kuhusu suala tata la kuweza kukodisha viwanda?
La hasha, mimi hiyo ndio nimesikia kwako leo. Sikuwa nimeambiwa mambo yote kuhusu hiyo mambo.
Kwa hivyo ungependa kueleza nini viongozi ambao wanahusika na mambo haya?
Viongozi wanahusika na hiyo mambo, ningependa kuambia hivi, wajaribu warudishe shamba ama kama sivyo walipe au wenye walikuwa wanafanya kazi mapesa yao walibaki nao, mapesa ya shamba pia walipe, ndio.
Asante sana kwa maoni yako. Labda ndugu, nije tu kwako, wewe wanakuita kama mwenyekiti katika eneo hili. Unaitwa nani na utueleze iwapo unaridhika na uamuzi wa serikali?
Mimi naitwa Eli Odhiambo Raburu. Cause wanatunyang'anya nini? Udongo, makazi. Wametunyang'anya udongo, makazi na pia pesa yetu pia wako nayo hawajatulipa.
Kwa hivyo ungependa nini kifanywe ili muweze kuridhika?
Tulete maandamano. Tulete maandamano kubwa ndio wasikie.
Mbona unahisi Maandamano ni suluhu ya hili tatizo la sukari katika eneo hili.
Maandamano ndio inakuwaga lawyer wetu. Tukileta maandamano watatusikia vizuri. Bila maandamano watafanya tu kenye wanataka.
Naam, amezungumzia kwamba maandamano ndiyo suluhu ndiposa nyinyi wakazi wa Kisumu mpate kusikizwa na serikali. Wakati huu viwanda vya sukari vimekodishwa katika eneo hili. Je, kauli yako ni ipi? Tuanze kwa jina lako.
Kwa majina naitwa Jamila Sharon, mfanyikazi hapa Kondele. Maoni yangu naweza sema tukiandamana ndio sauti yenye serikali inaweza saidia. Yeah.
Je, unahisije wakati viwanda vya sukari katika eneo hili vipo katika hali tete, vipo vimekodishwa na wakazi wamekuwa wakitegemea hivi viwanda kufanya kazi? Je, unakubaliana na hili kauli na unahisi namna gani?
Mi sijisikii vizuri juu sisi kama wafanyikazi hakuna venye wanaweza peana kampuni kwa kampuni ingine kabla wajamalizana na wenye walikuwa wanapeana nini hapo, wenye walikuwa wanapeana pesa pia hawajalipa watu. Sasa ni vibaya sana, sisi tunaona wamefanya vibaya sana.
Wewe kama mkazi umeathirika vipi binafsi?
Kibinafsi wenye walikuwa wanafanya hapo, sisi kama wa business ndogo ndogo, sasa si walikuwa wanatupromote kibiashara. Sasa saa hii kama hawana kazi, sasa tutakuwa tunapromotiwa aje? Yeah.
Asante sana. Labda ndugu, nije kwako, kauli yako ni ipi kuhusiana na swala zima la kukodishwa kwa viwanda katika eneo hili?
Malipo sasa, malipo ya kampuni na kuwaga ni wafanyikazi. Wafanyikazi wakiwa sawa, kila kitu itakuwa sawa. Lakini sasa hiyo ni mbaya kupeana kampuni nyingine na hii kampuni nyingine haijafanya. Hiyo sio mzuri. Saa natakana watu waelewane ndio kazi ifanyike. Ni hiyo tu ndio niko nayo.
Je, kuna viongozi katika bunge ambao wanatoka katika eneo hili. Je, unahisi kwamba wana uwezo wa kuweza kubadili uamuzi wa serikali kukodisha hivi viwanda vya sukari?
Hapana. Inatakana tu hata kama hakuna uwezo, lakini bora waelewane na serikali. Kila kitu ni sawa na malipo. Sawa, asante.
Labda tuanze tu kwa jina lako na iwapo unakubaliana na kauli ama uamuzi wa serikali kuweza kukodisha viwanda vya sukari katika eneo hili.
Okay, kwa majina mi naitwa Frederick Akiri, mi ni mfanyikazi hapa Kondele. Kwa hayo yote yenye nimeyasikia kuhusu miwa ama hizo viwanda zenye zinatakikana zipatiwe kwa wenye private au sectors, mi nachangia hiyo sana, lakini unapata kama wao wenye tunachangia unapata kama wenye walikuwa wanafanya kazi hapo hivyo wanalalamika kwa hii kitu, na hii kitu itasaidia, ambapo sasa unapata kama wengine tena unapata kama viongozi wapya wanakuja kwa hii mwelekeo wa kuchagua madirectors. Sasa mi ningeomba ya kwamba wasikufe moyo, waangalie wale madirectors wenye watachangia, hata wale wenye watalipwa madeni zao, wenye wanalilia madeni zao tofauti, wale wageni wapya waangalie mikakati ya kulipa hao watu wa zamani pesa zao, madeni yakamilike, ili kazi isikue atio wengine au wenye wanatoka hapa saa hii watasema atio madeni madeni, itafanya hata wale wengine wenye wanaingia kwa sasa hivi hawatapata mwelekeo ile ya kamili.
Ndio. Kama yu
Sasa mimi ningeomba wakae chini na ama stakeholders wa zamani waelewane, waone hii kitu iko namna gani, wachangie, hata kama ni kulipwa deni walipwe deni, ndio at least hata kama ma board of directors wao wapya wachaguliwe, waangalie mikakati yenye ilikuwa hapa mwanzo, ndio hata kama at least wanachukua hii niseme kama wameboard another vehicle yenye iko na fuel ya kufikisha hao watu tofauti mahali, waangalie kama venye wanaweza lipa haya madeni, ndio watu waelekee mwelekeo ile mpya na ya haki, sababu wasipofanya hivyo hata hao wapya hawa tutakuwa kwa barabara.
Ni kelele hapa, ni Kondele, hapa ni Kondele, si ati nini, hapa
Mimi kama ya venye umesikia, sababu
Okay, sasa.
ni CBD, Nyanza region,
Sawa sawa. Hebu mpeni muda. Mpeni muda amalizie. Yes, naomba endelea.
Nyanza region.
yes, isitoshe kama wanataka hivyo wafanye tu na wale wenye walikuwa hapa, ndio at least wapate mwelekeo kamili, ili hata kama wale wanaingia kwa ofisi Wapate mwelekeo ya hao watu venye walikuwa wanasukuma kazi, sababu hao ndio wanajua kenye inaendelea kwa miwa.
Asante sana. Na bila shaka mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, kama vile ulivyoona, hawa ni wakazi katika eneo hili la Kondele CBD, mtaa ambao wanasema ni mtaa maarufu sana hapa Kisumu.
Ndio, hata hao wanajua.
Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Na mtazamaji, ndo hisia za wakazi kutoka maeneo ambayo yanalima sukari kwa sana, na ndo maswala ambayo mtazamaji tunazungumzia. Labda kwa takwimu tu kwa faida yako tuweze kuyaangazia maswala haya, na kwenye takwimu ni kwamba ni takriban miaka 30 ambayo viwanda hivyo vinakodishwa na shughuli hiyo ishaanza, na vile vile pesa ambazo ama jumla ya pesa ambazo serikali iliwalipa wakulima wa miwa mwaka 2024 ni shilingi bilioni 1.7 na vile vile shilingi milioni 600 zikiwa ndo jumla ya pesa ambazo serikali iliwalipa wafanyakazi wa viwanda vya sukari mwaka 2024. Vile vile mtazamaji, ni kujuze tu viwanda ambavyo vimekodishwa ni viwanda vipi hivyo, na kimoja cha viwanda hivyo ni Nzoia ambacho kimekodishwa kwa West Kenya Sugar Company. Kiwanda cha Chemelil kimekodishwa kwa Kibos Sugar and Allied Industries, kiwanda cha Sony na vilevile ambacho kimekodishwa kwa Busia Sugar Industry, na vilevile kiwanda cha Muhoroni ambacho kimekodishwa kwa West Valley Sugar Company. Ndo viwanda hivyo vinne ambavyo vimekodishwa kwa miaka 30 ijayo, kumaanisha iwapo mtoto atazaliwa leo basi kiwanda hicho kitakuwa mtoto huyo atakuwa miaka 30 wakati huo, na kiwanda hicho kitakuwa kimehudumu kwa miaka hiyo. Ningependa wadau kusikiliza hisia zenu. Ni swala ambalo limeibua hisia mseto, kuna wanaopinga, kuna wanaolipinga swala hili. Nikianza nawe Koech, hivi sasa tukizungumzia ukodishaji wa viwanda vya sukari, tumeona masaibu wakulima wamepitia. Kuna wengine wanasema hakuna masaibu ambao ni wanasiasa. Labda kwa mtazamo wako, mahali unakokaa, unadhani kwamba ukodishaji wa viwanda hivi utasaidia mkulima haswa, si mwanasiasa, mkulima?
Naam, utaweza kusaidia kwa sasa, walakini hiyo si suluhisho.
Ndio, ndio,
Tumejaribu kupoza kidonda, walakini kidonda sugu bado inatukondolea macho. Mara nyingi hizi viwanda vinaanguka kwa sababu ya ubadhirifu wa rasilimali za umma, na huo ndio umekuwa mtindo katika hizi tunaita parastatals katika taifa letu la Kenya. Yale tunasema administration ama yale managerials imekuwa tashwishi kidogo.
ndio,
Unapata kwamba kuna wizi wa vifaa, kuna wizi ya baadhi ya zile machines, kuna ukora, udanganyifu kwamba kuna yule fulani amesupply miwa ya kiwango fulani na kumbe ni amesupply hewa na kadhalika.
ndio.
Hii ndio maana inaangusha hizi viwanda. Mbona viwanda vya kibinafsi vinafanya vizuri, vinalipa wakulima vizuri, walakini hizi za serikali kidogo inaleta changamoto. Siasa mbaya katika taifa letu la Kenya. Kila mwanasiasa anataka kama kiwanda kiko katika eneo lake pia yeye apatiwe kitu, na hii kupatiwa kitu ndio mara nyingi inaangusha taifa letu la Kenya. Kama taifa na kama uongozi wa taifa la Kenya, ni wakati mwafaka inafaa kila mtu ajitokeze na aamue kuhudumia Kenya, bali si kuhudumia tumbo lake, la jamii lake ama la marafiki wake. Tukifanya hivyo basi tutapiga hatua mbali katika taifa letu. Walakini tukizidi kusema tunafanya privatization, walakini hatujui kutakuwa vipi. Kuna wale watapoteza makazi, kuna wale hawatakuwa na pa kwenda na kadhalika. Naam.
Unadhani kwamba wakulima watasaidika?
Wakulima watasaidika kwa kiwango fulani, ndio nimesema kwamba watasaidika kwa muda mfupi. Yule mwanabiashara akisema kwa sasa anafunga ama ana hela ama anabadilisha soko, anaenda katika taifa lingine, kutakuwaje vipi? Naam.
Mateso eh?
Mateso.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Alenga, unatoka eneo la magharibi, najua labda we ni mpanzi wa miwa, labda unaona kuna Mkenya atafaidika na hilo, haswa watu wa magharibi?
Ama alikuwa anachuna miwa.
Nafikiri Joash, napinga vikali sana kauli au uamuzi wa serikali kuweza kukodisha viwanda vya miwa haswa kwa watu ambao si hata wananchi wa taifa hili, na Ni hali ambayo itachangia sana pesa nyingi au fedha nyingi kuondoka katika hii nchi.
Ukodishaji. Ndio.
Wakati ambapo mapato yao washayapata, lazima kukawa na ile repatriated profits, na hivyo basi nchi inabaki maskini kila uchao. Hakuna taifa lolote hapa ulimwenguni lililoweza kuimarika kiuchumi bila ya viwanda, na viwanda hivi vilikuwa vya serikali. Ukiangalia mataifa kama Uchina ambao kila uchao tunakimbia kule kuombaomba, ni mataifa ambayo yamewekeza sana kwa viwanda. Mataifa kama South Korea ambayo yalikuwa mataifa madogo sana wakati ambapo Kenya ilikuwa iko mahali ambapo panaeleweka katika uchumi, taifa la Korea lilikuwa chini kabisa, lakini waliwekeza kwa viwanda. Tunapokwenda kuomba madeni, huwa tunaomba madeni kwa vitu ambavyo havirudishi faida kwa nchi, kama vile kujenga mabarabara ambayo labda mabarabara haya si yale ambayo yanachangia sana kwa uchumi wa nchi hii.
Ndio.
Hebu tizama barabara ambayo inatoka Mombasa ikafika mjini Nairobi na kuelekea labda Bungoma, Malaba au Busia. Ni barabara ambayo imetelekezwa kwa muda mrefu sana, lakini inachangia pakubwa kwa mapato ya nchi hii. Lakini tuna barabara safi sana ambayo inatutoa Nairobi kwenda Thika kutembelea tu rafiki zetu. Basi barabara hii haina kitu cha maana ambacho inaleta katika nchi kuchangia katika mapato ya taifa.
Ndio.
Tunakwenda kuomba pesa za kuweza kujenga reli ambayo reli yenyewe SGR yenyewe hatuoni haswa mapato yanayoingia. Lakini tuna viwanda ambavyo iwapo tungekwenda kuomba pesa na tukawekeza kwa hivi viwanda, vingerudisha pesa na hizo pesa hata zikalipa hayo madeni. Yaani viwanda hivi vingelipa madeni vyenyewe kwa faida. Kuna juzi umesikia wakisema kwamba wanaomba bilioni 5 za kuwekeza katika Hustler Fund, kitu ambacho tangu kilipoanzishwa hatujui kilimsaidia nani, na hakuna ile evidence ambayo inaonekana kweli iliweza kuimarisha maisha ya watu kutoka hapa kuelekea pale. Basi iwapo tuna bilioni 5 za kuwekeza katika Hustler Fund ambayo hatujui hizi pesa zinasaidia vipi mwananchi, pesa hizi 5 billion zingeweza kusaidia kuimarisha viwanda hivi vyote. Kuna madeni ya wakulima tu ya kuweza kulipa. Maanake hivi viwanda vina mashamba, vina mijengo, vina mashine. Basi ni kuwekeza tu ile running costs za kuweza kuanzisha operations. Lakini sasa tunaona hatua nzuri sana ni kumpatia mhindi akaweze kutengeneza faida pale. Lazima taifa hili liweze kujiangalia. Iwapo kila uchao tunapokwenda kupiga kura tunaambiwa kwamba tutaunda ajira 200,000. Ajira hizi zitatoka wapi kama viwanda tunaviua kila siku? Basi ni hata sio viongozi, manake tukiangalia sasa saa hizi bunge letu la kitaifa lilishanunuliwa na utawala wote ambao unakuja katika nchi hii. Basi hatuwezi kuwa na matumaini sana kwamba hawa wabunge wanaweza kupigana wakanusuru viwanda hivi kuweza kukodishwa kwa watu ambao si raia wa nchi hii, na serikali itakatelekeza ule wajibu wake wa kuweza kukuza rasilimali ya taifa hili.
Naam.
Basi ni wananchi wenyewe waweze kuzungumza, wananchi wa maeneo haya, kama vile ulivyoona wale wa Kisumu wamepinga sana, wengi wao wamepinga wakisema kwamba wanataka serikali iwekeze kwa viwanda hivi ili serikali iweze kukuza rasilimali ya taifa hili, ambapo tunaona kwamba iwapo kiwanda hiki kitafanya kazi, faida 100%, 100% inarudi kwa taifa letu. Na inapokuja pale tunakuwa na uwezo wa kujifanyia mambo yetu ya kawaida na hatutazidi kuombaomba kwa mataifa ya ughaibuni, kitu ambacho tumekuwa tukifanya. Na tunapofanya hivyo, ni mwananchi wa kawaida tunampa ule mzigo wa kuweza kulipa haya madeni. Lakini mwananchi wa kawaida anapoketi kukadiri jinsi alivyonufaika na deni labda la Eurobond, mwananchi wa kawaida anashindwa ni wapi alipofaidika. Basi lazima serikali hii Itusikie kama wananchi. Sisi tunataka taifa ambalo litawekeza kwa rasilimali zake. Tunataka taifa ambalo halitauza viwanda, bali litapanua viwanda vilivyopo na kuongeza vingine.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Mtazamaji, tunazidi kukushirikisha na shughuli nzima kuhusiana na mjadala huu tukizungumziwa tamu chungu ya sukari humu nchini, na ndo masuala ambayo tunazungumzia kwa sababu ndo masuala ambayo yanahusu wengi, kwa sababu kila wakati tunatumia sukari, na iwapo sekta ya sukari basi haitalainika, mambo hayatakuwa sawa, na ndiposa tunakushirikisha moja kwa moja ili tuzidi kukupakulia mazungumzo na vilevile hisia zako tunapozidi kusonga mbele. Nisikilize hisia zako Hagai Thenye, spika wa Bunge la Mwananchi. Ni maswala haya ya mwananchi na ndo maswala ambayo tunapaswa kuyazungumzia kila kuchao. Labda kwa Bunge la Mwananchi mumeangazia haya?
Naam, hayo maneno tuliyaangalia kitambo sana.
Ndio.
Tumekuwa tukiangalia hata juzi, mwezi uliopita tuliongea maneno ya kampuni zote za sukari, na si kampuni za sukari peke yake, kampuni ya pamba. Ndio nasema uwajibikaji. Hapa katika Jamhuri ya Kenya tuko na beberu mweusi, mlafi, mlafi kama fisi, na hao ndio wanatutawala, wako kwa suti, wamevaa tai, hawana nia, wako na nia ya kuleta mabadiliko, lakini wako na ubinafsi.
Ndio. Ndio.
Mambo ya sukari si mambo hata ya kuongea, ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba yametendeka. Wafuate mienendo ya Daktari John Pombe Magufuli, Majaliwa, waziri mkuu wa huko, na vile vile Makonda.
Ndio.
Ni jukumu la Wakenya kulan mambo mengi katika jamhuri hii iko hapa karibu ya Tanzania, kwa sababu unapata viongozi wako na uwezo wa kuleta mabadiliko. Wizara ya kilimo ikiongozwa na Mutahi Kagwe, mbona wanakubali hayo yanafanyika? Nakubaliana na ndugu yangu vile amesema, hayo amesema yafanyike.
Ndio.
Pesa wanapatiwa kila mwaka, kila bajeti wanapatiwa bilioni 5 kwenda juu. Je, hizo pesa katika wizara ya kilimo yametosha kuleta mabadiliko katika eneo ya magharibi?
Ndio.
Na ndio posa kama bunge la wananchi sisi tutapanga maandamano kali sana. Nitaenda katika majimbo hayo yote kuanzia Trans Nzoia mpaka Migori kuhakikisha vijana wamepanga maandamano sawa sawa. Serikali iajibike kuhakikisha kwamba wameinvest kwa hizo makampuni na makampuni iendelee, isimamiwe na Wakenya. Hatutaki mambo ya kuuza kampuni za Kenya, kwa sababu kampuni za sukari zikifufuka, mambo ya employment rest assured itarudi chini. Vile vile kampuni za pamba. Kitambo nikiwa bado mdogo mchanga, mwaka 1990 hizo zote nilikuwa naona pamba ilikuwa inafanya mzuri sana, lakini siasa mbaya, maisha mbaya, vile alisema Rais Daniel Arap Moi, na vile aliangusha Kikomi, umaskini ilikithiri sana katika maeneo hayo. Pamba ilikuwa inasaidia watu wetu sana. Ni jukumu la rais wetu William Samoei Ruto, ingawaje mimi namuunga mkono, nilimpigia kura, lakini awajibike, aje amalize umaskini katika maeneo ya Nyanza, amalize umaskini katika maeneo ya Western. Mbona acheze na kampuni zetu za sukari, kampuni zetu za pamba, pyrethrum na hizo kama vitu. Yeye kama William Ruto na wizara ya kilimo Mutahi Kagwe wakiamua hayo maneno hayatafanyika, hayatafanyika. Wako na mamlaka, ni jukumu lake kuwajibika.
Naam, shukran sana kwa kauli hizo. Mtazamaji, mwelekezi wangu atuchezee video za baadhi ya wabunge kutoka eneo hilo la magharibi wamekuwa wakipigia sana kutokodishwa kwa viwanda hivyo. Hebu tusikilize hisia zao.
Some people are known to be not very good characters to run. So when now, some of these mills might not even crush sugar. They might just have tokenism, but the main business will be to dump Brazilian sugar in the economy.
We have farmers who have money owed by Nzoia Sugar Company. The company owes them money. They are saying that it will be government which will pay, not Rai. Now, when you sell a factory or lease and change the name from Nzoia to maybe Rai Sugar Mills, or whichever the name that will come, after handover, the name is changing. Farmers will sue who?
For me to accept that in the entire world, there are only 2 or 3 families that can run sugar mills in Kenya. If you put out an international tender and only 2 families from Kenya are the ones that are responding to that tender, there's a problem. Have the people who run sugar mills in Brazil, have they heard that Nzoia was looking for a strategic investor?
We are going to summon the Ministry of Agriculture, those who are concerned with the international tender. We want to know if the tender Attained the international standards and was as per the Procurement and Disposal Act of 2015.
This process was not transparent. This process was opaque. This process is corruption.
Wadau, mmesikia hisia hizo. Ni wiki mbili zimekatika. Waliyasema haya majuma mawili yaliyopita, watafanya summoning ya waziri, lakini masuala mengi hayajafanyika. Je, tunafanya siasa za ubinafsi kujisaidia au tunawasaidia Wakenya? Sijui nianze nawe Koech, kwa kauli yako. Viongozi wamezungumza majuma mawili yaliyopita. Hivi sasa tunaona shughuli zinaendelea, wawekezaji washaanza shughuli kwenye viwanda hivyo. Tuta reverse this process?
Kuna kuzungumza kwenye zile kamera za vyombo vya habari na kuna ile kumakinika na kufuata yale yanafaa kufuatwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiona viongozi ambao wamechaguliwa na mwananchi pia wao wanalia, basi wewe kama mwananchi utalia
Utalia zaidi.
Talia zaidi.
zaidi na hautakuwa na mwelekeo.
Ndio.
Yanakera sana.
Kiongozi wako ambao wamchagua, ambaye anajua kenye anafaa kufanya, anafaa kwenda katika sakafu la bunge la kitaifa ama la seneti na kuweka mijadala ama petition kidogo, hatuambatani na yeye kidogo, anakuchanganya na anakudanganya.
Ndio. Ndio.
Tusipende sana kama viongozi, tusipende sana hizi kamera za vyombo vya habari ya kutafuta umaarufu, walakini unajua kile unafaa kufanya kama kiongozi. Nenda katika bunge la kitaifa, nenda katika bunge la seneti, kama sivyo nenda kotini na upate zile injunctions, upate mwelekeo na uweze kumsaidia mwananchi ama aliyekuchagua kama kiongozi.
Ndio. Naam.
Naam.
Shukran sana kwa kauli hiyo. Alenga, broad-based in action. Tumeona kwamba hivi sasa tuko katika ile serikali pana ama serikali jumuishi. Tumeona viongozi ambao wanazungumza, utapata wengine walikuwa wako katika mrengo wa serikali na kuna wengine wako kwenye upinzani. Na tunapozungumzia broad-based, kusema kweli ni chama cha ODM ambacho kiko ndani ya serikali. Katika masuala haya, unadhani kwamba namna ambavyo viongozi wamezungumza, Mkenya atasaidika kwenda mbele?
Nafikiri usaidizi kwa Mkenya sasa hivi ni ngumu sana, manake wale walioingia katika serikali, japokuwa kila siku wanajaribu kutuambia kwamba hawako katika serikali, unampata mtu mzima anajaribu kupingana jinsi ambavyo hayuko katika serikali, ili hali watu wake wanakaa katika cabinet meetings na wanatoa policy na wanafanya majadiliano pale.
Ako nje ya serikali.
Basi mko katika serikali, hakuna kupingana kwamba hauko katika serikali. Kama umeingia kwa ndoa, kubali na ujiite jina la mmeo.
Ndio.
Basi sasa hivi tunapata kwamba wananchi tuko kivyetu, na vita vyote ambavyo vinakuja.
Ndio.
Hapo awali kulikuwa na labda kulikuwa na chama cha ODM ambacho kilikuwa katika upinzani. Baada ya uchaguzi ungetarajia kwamba watazungumzia mambo. Kuna wakati ambapo labda Raila Odinga angekuja atueleze kitu fulani kinatendeka na atoe takwimu na tuweze kujua haya ndio mambo yanayotendeka. Lakini kwa sasa wamo ndani wote wanakula, na Mkenya wa kawaida yuko nje anatetemeka kwa baridi. Lakini ni vizuri pia kuelewa jinsi walivyotufanyia wanasiasa. Wametuelimisha na wametuonyesha kwamba tuko kivyetu. Kumbuka kama vile wale waliokamatwa katika nchi ya Tanzania, ulisikia semi za ambaye ni waziri wa mambo ya kigeni ya nchi za kigeni alivyozungumza kuashiria kwamba Wakenya wa kawaida tuko kivyetu, tukiwa na shida yoyote, tukikumbwa na shida yoyote, lazima tu tupate suluhisho miongoni mwetu.
Musalia Mudavadi. Hatuna chetu, eh? Naam.
Nafikiri ni fursa kubwa sana kwa Wakenya wa kawaida kuweza kubuni mirengo ya wananchi ama kubuni vyama vya wananchi ama siasa za mwananchi wa kawaida, siasa ambazo zinaelewa kwamba hakuna elimu, manake karo imeongezwa juu.
Naam.
Sasa hivi unapata shule za upili zinacheleweshwa kupata ile capitation ambayo inafaa kushughulikia mambo katika shule. Sasa hivi tumeelezwa kwamba wazazi ni kama watalazimika kulipia mitihani.
Watalipa ada za mitihani. Ndio.
Tulielezwa kwamba kufikia sasa hata pesa za kuchapisha mitihani hazijatolewa na mitihani ndio hiyo inakaribia.
Tumeona kusoma katika chuo kikuu imekuwa vigumu. Jana gazeti la Daily Nation lilikuwa inaonyesha kwamba kuna wanafunzi ambao waliingia katika vyuo vikuu baada ya mtihani wa mwaka uliopita, na wengi wao watakosa kufanya mitihani, maanake serikali haijawafidia zile pesa ambazo wanafaa kulipiwa kule. Kuna wale ambao wamelazimika kuondoka katika vyuo hivyo manake hakuna pesa.
Inakuwa vigumu kwa Mkenya haswa
Matibabu bado ni jambo kubwa ambalo linasumbua mwananchi wa kawaida. So, hivyo basi lazima wananchi waelewe kwamba vile ambavyo wanasiasa wamejitenga wakabuni klabu yao ya kuweza kufyonza mali ya nchi hii, vile vile wananchi basi wanapewa fursa kuu kuweza kubainisha mbivu na mbichi, kuona kwamba hawa hawatusimamii, hawa hawatuzungumzii.
na kujipanga.
Basi tunaweza kubadilisha vipi siasa zetu kama wananchi wa kawaida, tukawa na ule msukumo ama ile revolution ya wananchi, na revolution ambayo inaazimia kubadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida. Alivyosema mwenzangu hapo awali, spika wa Bunge la Mwananchi, kwamba tusitizame kiongozi yupi ana pesa. Maanake hizi pesa, swali la muhimu la kujiuliza ni kwamba zimetoka wapi?
Ndio.
Kama mwafulani ako tayari kutumia milioni 50 kuwa mbunge, jiulize huyu mwafulani anapoingia katika bunge atatufanyia kazi ama atatafuta kurejesha milioni zake 50 alizotumia.
Ametoa wapi? Ndio.
Ile shilingi 200 mnayopanga laini mkipewa wakati wa kura, lazima atarejesha hiyo shilingi 200 kwa kila mtu. Na hivyo basi, hivyo ndivyo mlivyonunua maendeleo yenu, hivyo ndivyo mlivyonunua elimu ya watoto wenu, hivyo ndivyo mlivyouza viwanda vyenu, hivyo ndivyo mlivyouza matibabu katika hospitali zenu.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Hagai, ningependa kusikia hisia zako kuhusiana na hili swala la wanasiasa wanazungumza kwenye kamera, alivyosema mwenzangu Koech hapa, akisema kwamba wanasema tu lakini ndani ya mioyo yao hamna Mkenya anafaidi. Alenga pia amegusia akasema ni wakati wa Kenya wajipange ili kuwa na ile mirengo yao ambayo itawasaidia. Wewe ni spika wa Bunge la Mwananchi, tuna uwezo wa kuwa na mirengo ya wananchi ambao tujisaidie sisi wenyewe?
Naam, kwanza kabisa nakubaliana na wakili pamoja na ndugu yangu Alenga. Hayo maneno swali hilo ambalo umeuliza tayari tunaifanya. Tayari sisi kama Bunge la Wananchi la Kitaifa tunaongea maneno ya wananchi, na ndio maana yake tunasukuma serikali isikie vilio vya wananchi.
Ndio.
Kwa sababu kwa sasa tunaona mawizara mengine kama ya kilimo, wizara ya elimu hawasikii yale ambayo tunasema. Vile nilivyokuambia, swala letu katika Jamhuri la Kenya linaanza na mwanzo. How you were brought up, how are we brought up? Wale ambao walipigania uhuru wetu hawakupata nafasi ya kutawala. Ilhali wale waliotutawala ni wale ambao walikuwa wanaishi na wabeberu kule ughaibuni. Na vile walivyoishi na wabeberu wakajifundisha mambo ya ubeberu. Na sasa wakati walikuja na wakapatiwa uongozi, wakaua msingi, wakaua ile vision na mission ya wale ambao walitupigania, akina Dedan Kimathi, akina Kagia.
Ndio.
So hayo yameendelea mpaka leo. Sasa viongozi wanajifanya wanatetea wananchi, ilhali usiku wanaenda wanabageni tenda itakuwa namna gani.
Lakini
Wakipatiwa watanyamaza. Na hata saa hii mimi niko na hakika washapatiwa kitu, sasa wanapiga kelele ndio wananchi waone ya kwamba wanapigania wananchi. Sisi kama wananchi na bunge la wananchi tuko kila siku kuanzia saa 11 za jioni tukishafanya mambo yetu tunaelimisha wananchi. Na
sasa Wakenya wafanyeje? Wakenya wafanyaje?
Wakenya tuendelee kujielimisha, ushiriki wa umma, elimu ya umma, tupiganie viwanda vyetu, tupiganie haki zetu za kiuchumi.
Piganie viwanda vyao.
Hatutawahi tena piga makofi. Sisi tutakuwa hapo na hao moja kwa moja.
Shukran sana. Wito wako kwa viongozi, Alenga?
Nafikiri viongozi wetu, mimi sina jambo la kuwaambia, lakini wananchi wa kawaida ningependa kuwaambia tu kwamba muda umefika wa kubuni siasa na sera ambazo zitasaidia mwananchi wa kawaida.
Ndio. Ndio.
Tuwe na vyama ambavyo vinawasilisha malalamishi ya matabaka ambayo tunatokea. Kama tunaweza kwa mfano, kunaweza kuwa na chama cha wakulima na kiweze kutafuta viongozi wao wawasukume wafike kule bungeni, basi wakiwa na maswala ambayo yanagusa wakulima, Hao ndio wanawasilisha hoja za kusaidia wakulima.
Kuangazia maslahi yao. Shukran sana. Koech, kauli yako?
Kauli yangu kwa viongozi wa taifa letu la Kenya ni wamakinike. Ukipatiwa uongozi na wananchi, basi timiza yote ambao uliwaahidi katika manifesto, na isikuwe tu ilikuwa umepolish manifesto. Kwa sasa Wakenya kidogo wamepata mori, kwa sababu niliongea na Kirobi tukianza uongozi wa 2022, nikamwambia kuna wale wananchi walikuwa wameahidiwa shilingi 6,000 na Mheshimiwa Raila Odinga, na kuna wale wananchi walikuwa wameahidiwa mama mboga na kadhalika, na lakini kwa sasa kidogo haya yote ni kidogo imemchanganya mwananchi, ndio kuna makali sana katika mitandao na katika wananchi.
Ndio. Ndio.
So waje wamakinike na waongeleshe wananchi kwa lugha inayofaa na waambie pia nchi inaenda wapi.
Viongozi wa makinike. Naam, shukran sana wadau kwa kufika. Shukran sana Koech Ren ambaye ni mchanganuzi wa siasa. Shukran sana Alenga Torosdat kwa kufika, mchanganuzi wa sera na vilevile uongozi. Hagai Tenye, spika wa Bunge la Mwananchi. Shukran sana nyote kwa kufika. Na mtazamaji, hao wamekuwa wageni wetu siku ya leo, tukidadavua masuala ya mustakabali wa siasa, tukigusia masuala mbalimbali ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Mengi zaidi hapa ndani ya TV47 tutakuwa tunakupakulia, lakini hivi sasa tuchukue mapumziko mafupi. Tukirejea tutarejea na taarifa zaidi. Wanakwetu wananiita Joash Onsare.
Qinchuan Emperor has 11 sons, but the eighth prince died young, so there are exactly.